Narudi nyumbani, unataka uende narudi nyumbani, narudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shauku ikishaondoka ndani yako, unakwazwa, unaonywa kidogo kwa sababu hutaki kuonywa. Ukishaonywa kidogo unahama kanisa, manake shauku haipo. Sasa mimi watoto wangu nawapiga, nikiamua nawapiga. Sasa nikimpiga sasa sijui ataenda kwa baba yupi. Haleluya. Sijui ataenda aseme huyu ndiye baba yangu. Sijui. Lakini utakapiga katalia, baadaye shamo baba. Manake amepandwa. Mwana Calvary, upandwe Calvary. Si nyakati zote zitakuwa za furaha kwako. Si nyakati zote pataletwa mambo ya kukufurahisha. Kuna saa tutakanyagana, lakini yatupasa tuvumiliane. Maana yake umepandwa. Sema nimepandwa. Sema nimepandwa. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Ile shauku ikishaondoka ndani ya mtu, ndio hapo sasa mtu anachuja mbu, anameza ngamia. Anakuwa agenti wa kusema vibaya kanisa. Yaani yuko ndani ya kanisa lakini bado anatumika kusema vibaya. Yule naye huduma yake sio nzuri, yule naye uimbaji wake, yani ni mtu mwenye kujaji jaji. Yule naye yani anakuwa ni mtu yani ni jaji fulani ambaye ameketishwa kiti cha nyuma kwa ajili ya kujaji watumishi wa Mungu ambao wanasimama. Anakuwa kama agent fulani. Mtu anapookoka anaanza yani cha kwanza anaanza kumwambia mabaya ya kanisa. Kanisa hili ubaya wake ni moja, mbili. Amwambiagi mazuri, anamwambia mabaya. Na mabaya huwa yanaua. Jamani, hata tuletewe hapa juisi safi kwenye ndoo ile, juisi nzuri ya maembe sio na parachichi, ni tukaiona hiyo juisi iko ni nzuri sana. Ukichukua tu kidonge cha mavi kidogo tu, kasema hichi ni kidonge cha mavi na kidumbukiza hapa twe, nani atakunywa? Utakunywa? Utakunywa? Kaveni kajavi kadoridu. Haleluya. Kadogo tu kameharibu juisi lote. Kataa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sema amen. Mtu mwenye shauku ya Mungu anaeleza uzuri wa kanisa lake, uzuri wa mpenzi wake. Amen. Sema amina. Na shauku inaondolewa kwa sababu upendo wa kumpenda Mungu ukiwa haupo ndani yako, tayari kuna roho nyingine inaingizwa ndani yako ya chuki, na hiyo inasababisha uanze kufikiria vitu vibaya, na utaona mapicha picha tu, masinema sinema yanakujia, kwa sababu akiogopacho mtu ndicho kinachomjia. Na hata ndoto mara nyingine huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Upofu wa kiroho. Namba 3, unanyimwa utii na unyenyekevu. Utii na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Athari za upofu wa kiroho namba 3, unanyimwa utii na unyenyekevu. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 13. Amen.
Wa kwanza sura 2 mstari wa Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 13 inasemaje?
13. Tiini kila kiamriwacho na watu
Tiini kila kiamriwacho na watu Jamani, kwa ajili ya nani?
kwa ajili ya Bwana. Ya Bwana.
Ehe.
Ikiwa ni mfalme, kama mwenye cheo kikubwa,
Ikiwa ni mfalme, kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni wakubwa,
ikiwa ni wakubwa, kama wanaotumwa, naye ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema.
kama wanaotumwa,